Mimi Mbaraka Hassan Kibwana, na hii ni Saadat TV inasema is the world world TV, is the world world TV. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii, kama ilivyokuwa ada tokea juzi tumpata ugeni, ilikuwa tarehe 15 mpaka leo ni tarehe 19. Ugeni wa makao makuu Tariqatul Qadiria Razikia Aijalania uliopo Arusha Ngarenaro umefika hapa Dar es Salaam, asa Sheikh Mbaraka Salum Ibn Gaharani akifuatana na katibu mkuu taifa pamoja na mjumbe mkuu taifa Bwana Hamisi Kalasinga au Khalifa Hamisi Kalasinga. Wamefanya hadhara mbalimbali katika zawia mbalimbali. Cha kwanza wameweza kufika Kibamba. Kibamba pale wameweza kwenda kuhudhuria na kuona uwanja uliotolewa na Sharifu Abdulazizi na kuhudhuria pia na kushuhudia kuwa wakichimba msingi kwa ajili ya ujenzi wa zawia hiyo. Na baada hapo msafara uliondoka ulikwenda mpaka Kimara. Kimara kufika Kimara ukaona mahali ambapo muridi wanakutana kwa ajili ya kufanya uradi, lakini si zawia ila ni nyumbani kwa mtu, lakini nyumbani hapo wamekaa kwa ajili ya maandalizi ya kutafuta uwanja wa kujenga zawia. Uongozi huo pia unaondoka kuelekea kwa Darushasia, unapaita Kimara Golani. Fika Kimara Golani kwa Darushasia, basi walimkuta vile vile yuko pale, lakini pia ni nyumbani kwake, lakini ameweka uradi wa Arazikia pale ndani kwake. Lakini lengo kubwa ni kuendelea kukusanya watu na kwenda kuijenga zawia sehemu husika. Baada pale Darushasia alipenda au alipendezwa na ujio wa viongozi hawa, ilibidi watoke mpaka kwenye msikiti wa swali wao ambaye ni Masjid Mariam. Basi Masjid Mariam ulifika pale, viongozi wakafanya dua na kuwakabidhi uradi wa Razikia ili waweze kuendelea kufanya uradi. Baada hapo hawakukomea hapo, pana muridi mwingine huyu ambaye anaswali katika msikiti maarufu katika msikiti wa Migombani. Fika pale Migombani, basi naye pia walipata nafati na dua vile vile, wakabidhiwa pia uradi kwa ajili ya kuendelea kufanya katika masjidi hiyo. Basi baada pale uongozi huu leo ndio umefika hatamu ya vipindi vyao au shughuli zao. Uongozi huu sasa unaaga unaelekea kwenda makao makuu Arusha, lakini katibu mkuu taifa Khalifa Abdi Omari atabaki kwa ajili ya utendaji mwingine wa kishughuli. Huko alipopita shekhe, naye pia kwa sababu katibu mkuu anatakiwa apite pia akaendelea kwenda kufanya utendaji wa kazi zake kama ilivyokuwa ada. Ndugu mtazamaji wa channel ya Saadat TV, tunakuomba sana tufuatilie. Tufuatilie, sisi tupo kwa ajili ya matukio mbalimbali. Tuna matukio mbalimbali ya kijamii, matukio ya dini na ya mambo mengine. Tunafanya matukio yote, na kama una matangazo yako ya biashara, matangazo ya ujumbe kwa maneno, ujumbe kwa picha, ujumbe kwa video, tunaomba usisite kutupigia 0713 30 0072. Pia usiache kutuambia wala usiache kutumia taarifa kwa message, kwa kupiga. Sisi muda wote tupo online. Vile vile tunapenda tukutangazia kwamba tarehe 21 patakuwa na hadhara kubwa sana pale makao makuu ya Arzikia Arusha, mahali haswa penye kitako kikubwa au kikao kikubwa cha Sheikh Salum Baraka Ibn Gaharani. Tarehe 27 mwezi wa 9 ni hadhara hapa hapa katika markazi ya Almarkaz Swalihina Islamic Foundation hapa Dar es Salaam. Patakuwa na hadhara kubwa sana ambayo itakayochukua ni tarehe 27 hiyo, kuanzia asubuhi mchana kutwa patakuwa ni maonesho ya watoto na usiku kucha mpaka panakucha. Usiku kucha panakucha itakuwa ni hadhara ya dhikri, usomaji wa Qurani, maulidi, kasida na mambo mbalimbali. Ndugu mtazamaji wa Saadat TV au ndugu watazamaji wa TV, mnakaribishwa sana kwenye hauli hiyo. Hiyo hauli ni kubwa, njoo tufike. Patakuwa na viongozi mbalimbali wa serikali na viongozi wa kidini. Tarehe 3 mwezi wa 10 hadhara ipo zawia ya Salasala. Zawia ya Salasala hii ndo mama ya zawia zote Dar es Salaam. Ikizungumzika zawia ya Salasala, tumezungumza ndo kishina, ndo shina, ndo senta zawia zote Dar es Salaam. Hii ndo ya kwanza kujengwa na Sheikh Ali Ibai akasema hii zawia itakuwa inaitwa silsila, sio salasala. Sasa kama ni silsila alitamka yeye na Sheikh mnampenda, hebu kidogo, hebu tujitahidi kukumbuka maneno aliyozungumza yule mzee ili tuweze kuwa ndani ya utaratibu mzuri wa silsila yake. Ni mimi Mbaraka Hassan, lakini kabla sijafunga kipindi na ndugu yangu Bwana Salum Mlalea yuko hapa pembeni, kwa napenda pia na yeye ana yake mawili ya kusema kabla sijafunga kipindi. Naomba karibu ndani ya kipindi hiki tufunge pamoja Kabla sifunga, njoo salimia watu mara moja, waambie mawili matatu basi kabla sifunga hivi. Ni mimi Mbaraka Hassan na huyu ni Salum Mlaleo. Naomba tumsikie kidogo nini ambacho anachoweza kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndio Salimu Ali Mlaleo toka Arusha. Kwanza nafurahia na ninawapongeza viongozi wa Dar es Salaam, haswa katibu mwenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi na majukumu anavyoyapeleka kwa uhakika, kuanzia hapa Tegeta katika zawia ya hapa Tegeta Kibo, na msifu sana kwa chuo chake na usajili tumeuona na namna anavyoendesha ni haswa ni twarika ya Razkia, sivyo wanavyosema. Haya ni maneno ya mtaani kwamba hii sio zawia ya Razkia. Mimi nathibitisha kwamba hii ni zawia ya Razkia kwa kuwa nimeona matendo, nimeona vitendo na nitaendelea kuyaona na mtaendelea kuyaona watazamaji wa Saadat TV, kwa kuwa anayoyatenda ni zile njia ambazo alikuwa akipita mlezi wetu na shekhe wetu. Ama kweli kwa hakika linalosemwa lifuatilie uhakiki. Je, linalosemwa ni sahihi? Mimi nimekuja kuhakiki. Nimekaa hapa sasa hivi nina wiki 3 sasa, na nalishuhudia kwa ulimi wangu na kuhakiki kwa moyo wangu kuwa zawia ya Tegeta na zingine zote zilizotuzunguka ziko katika mikono ya Razkia, ziko katika mikono ya Razkia. Uongozi kamili umefika hapa, umethibitisha mbele ya katibu mkuu na shekhe mwenyewe wa twarika. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante.
Huyu ni ndugu yangu Salum Ali Mlaleo kutoka, huyu ni katibu wa mkoa wa Arusha kama alivyokuwa amesema. Hivi ndio tunafunga kipindi. Ni mimi Mbaraka Hassan
na mimi Salimu Ali Mlaleo.
Bye bye.
Shukran.
Wakati mwingine.
Karibu sana.
Asante sana.